Mtu kama Diamond Platnumz amekataa kufuta mshahara wa Babalevo nilikuwa nalipwa Wasafi milioni 18 za ubunge, na yeye atakuwa anaongezea milioni 9 ambayo alikuwa ananilipa kila mwisho wa mwezi.
Kauli ya Babalevo katika press conference yake aliyoifanya siku ya leo imezua mijadala huko mitandaoni. Hii ni mara baada ya kuzungumza kiasi cha pesa ambacho atakacholipwa huko bungeni, lakini pia vile vile kiasi cha pesa ambacho alichokuwa analipwa pale Wasafi. Tambo hizi ambazo anatamba Babalevo ni mara baada ya kuchaguliwa kuwa mgombea wa ubunge pale Kigoma mjini kupitia Chama cha Mapinduzi. Sasa amewatahadharisha pia wapinzani wake ambao watakuja kushindana naye katika uchaguzi utakaofanyika Oktoba mwaka huu 2025 kwamba wajipange kweli kweli, kwa sababu yoyote atakayekuja atasambaratika kweli kweli. So amejinadi sana sana kupitia hii press conference ambayo ameifanya siku ya leo, lakini kubwa zaidi ni kwamba wadau mbalimbali wameweza kucomment katika hii posti ambayo Babalevo ameposti bana. Alikwenda live pale katika Insta story yake na comments zimekuwa ni nyingi sana, watu wakimcriticize kuhusiana na kauli yake ya kusema kwamba ya kutoboa siri za bunge mapema yote kwamba atalipwa shilingi milioni 18, anategemea moja kwa moja kwamba hatakuwa na mpinzani, lakini pia vile vile ametamba kwamba analipwa shilingi milioni 9 pale Wasafi, na pia vile vile ametamba kusema kwamba Diamond hatosihitisha kuendelea kumlipa mshahara wake wa mwezi wa kiasi hicho cha milioni 9. Sasa hii bana, watu wamejadili sana kama ambavyo nilivyowaambia, tuendeni moja kwa moja kwenye comment section tuweze kusoma kile ambacho wadau mbalimbali wamekiongea, namna ambavyo wadau walivyomjia juu Babalevo kupitia hii press conference yake. Comment ya kwanza kabisa ni kutoka kwa Dorothy, anasema huyu hata kumchukia ni kazi bure, akaweka emoji za kucheka. Vile vile huyu anaitwa Vincent anasema yani mnataka matakataka kama haya ndo yanaenda bungeni, wa Tanzania tuna kazi. Lakini pia vile vile huyu anaitwa Kambo anasema wenzio hawatajagi mshahara wa bunge, we ropoka ropoka tu na nini, kaka emoji ya kucheka pale. Sasa kama unavyoona ambavyo wadau wamemjia juu bana. Lakini huyu anaitwa Masolwa anasema du, umeanza kujibrandi mapema. Lakini huyu anaitwa Mark Ford anasema anataja mshahara kabisa yani. Tumeona bana vitu kaa hivyo kwamba kwa nini ataje mshahara bana? Tukiangazia hii kauli ya Kambona akisema kwamba wenzio hawatajagi mshahara wa bunge, we ropoka tu na nini. Hivi ni kweli kwamba ni kosa kwa mgombea ama mgombea sasa huyu ni mgombea wa ubunge pale Kigoma kutaja mshahara na nini vitu kama hivyo ni kosa? Unaweza kudrop comment yako hapo chini. Lakini huyu anaitwa Imba Digital anasema Wasafi ulipo milioni 9 mtu mmoja tena ambaye hujasoma, acheni basi masihara, au kuna kazi nyingine nyumbani kwa bosi unafanya? So ni hoja hiyo jamaa amejaribu kuileta hapo. So na wewe unaweza uka comment pia kupitia hizo hoja ambazo amezizungumza. Na huyu anaitwa Sir Enoch Macha anasema ameanza kutoa siri za mshahara wa bungeni. I say kumzuia kiroporopo kuropoka ni sawa na kujaribu kumkanya mwizi kuiba kwa mdomo. E bana, hivi katika mitaa yenu huko wezi wengi huwa wanakanywa kwa kuchomwa moto na nini, lakini sasa huyu kiroporopo kumkanya ni ngumu kweli kweli kama wezi, maanake mwizi unaweza kumwambia usikuibe, kuna mashida na nini, lakini baadaye ikawa sivyo. Ndivyo anavyomaanisha. Yes, hizo ni baadhi ya comments mbalimbali ambazo wamezicomment wadau wakionyesha ni namna gani ambavyo wamekasirishwa ama kuchukulia tofauti na kauli ya Babalevo kujitamba na kujinadi mishahara yake anayelipwa Wasafi, lakini pia vile vile na mshahara ambao anautegemea endapo ataupata ubunge 2025. Swala ni kwamba hili jambo alilozungumza ni sahihi ama sio sahihi? Unaweza kudrop comment yako hapo. Mimi ni Mswahili, na ili uendelee kupata habari zetu hapa AfroMedia, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.